Hey, sasa ni Team Safeguarding. Hapo mko salama, mnaendelea vizuri. This is Boniface Mwangi, mnajua yeye ni Kenyan activist, wanga anatetea haki za binadamu na nini. But hapa anakuja kuongea kuhusu Albert Ojwang, the young man that was killed na polisi hapo Central, na definitely anakuja kuelezea exactly ni kwa nini Albert Ojwang aliuawa. Ningependa tu sikilize hii video kiasi ili uweze kujua ya kwamba ile ukora inaendelea ndani ya Central Police na ndani ya polisi ndani ya Kenya. Have a listen to this and then we'll see.
Albert Ojwang alishikwa Homa Bay na polisi wakamchukua kwa nyumba ya baba yake. He's the only son in that family. He was a teacher. He was a new father, father to a beautiful baby girl. Akaletwa all the way to Nairobi Central Police Station. Akapigwa na wakamuua. Why was he killed? Because alisema kwamba Eliud Lagat, deputy IG of the police, collects 100 million every month from bribes. Is that true? It could even be more than 100 million, kwa sababu kila siku vijana hushikwa, uko na bangi or you are loitering, drunk and disorderly, all manner of offenses za uongo tu. Vijana hushikwa tao, wherever you are, kwa vijiji wanashikwa, wanatupwa ndani, kutoka ni thao mbili, thao tatu, thao mbili, thao tatu, and they do that every single day. The money collected is shared by the OCS, OCPD, County Commander, Deputy IG, IG, all the way to the president. So the moment Ojwang ali reveal kwamba polisi wanaokota hongo na zilienda all the way to the top, he had to die. He was murdered. Na mwenye amemuua ni Ruto, because these people are Ruto appointees. And the money collected, the hundreds of millions of shillings collected by police officers, is shared all the way to State House. Kenyans, we cannot afford to be silent about his killing. Ruto is killing our young people every day, every day. Hii mwezi ni June, which one year ago June ilienda kwa barabara. Ruto killed over 60 people in one month, and many more were wounded. Not a single killer cop has been arrested. Wale ambao waliua vijana hawajashikwa, hawajashtakiwa, bado tu wako. So lazima tuungane and demand justice for Albert Ojwang and his family. He has left behind a young wife, a 1-month-old baby, and a grieving father and grieving family. He was the only son in that family and was murdered at Central Police Station. Things cannot be normal. Lazima tuzungumze, lazima tuamke. Wherever you are, please raise your voice and demand justice for Albert Ojwang and the many Kenyans that Ruto has killed. Ruto has killed so many young people. Huyu jamaa akiamuka anaua tu. Kama aibi anaua.